Baada unajua, unapokuwa una swali sana unakuwa na matumaini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusahau, kwamba wewe utatusua tu utatoka, lakini yeye alikuwa na matumaini hayo kwamba anaenda nje, kwa sababu alikaa tayari miaka 4. Kwa hiyo akawa ana ule usahaulifu fulani kwamba kesi yake inaweza ikamtia hatiani, na yeye alikuwa anachukulia kwamba hakuna shahidi aliyemuona kwamba anamuua mama yake, lakini unajua polisi ujue wana experience kubwa ya kumchunguza mtu kwamba amefanya ile tendo au hakulifanya ile tendo.
Au hakulifanya.
Kwa hiyo baada ya miaka 4 yule jamaa alipata hukumu ya kwenda jela miaka 50.
Ha?
Alipata hukumu ya kwenda jela miaka 50 ambayo hiyo wenyewe kwa South Africa wanaita double life.
Double life.
Yeah, double life kwa sababu life moja ina miaka 25.
Hey.
Ukipata triple life ujue una miaka 75 mzee baba. Kwa hiyo ni hatari na ni dangerous, lakini wakati huo huo kama unavyofahamu Steven Seagal pia nilikuwa katika majukumu ambayo kwa kweli kama nilivyoeleza kesi yangu ilikuwa kama ya kumchungulia mtoto chooni akiwa anaoga, lakini vile vile kwa kweli hii kesi na mimi iliniweka sana kiasi kwamba dakika za mwisho nilihukumiwa mwaka mmoja jela. Unajua mwanzo katika episodi zetu nilihadisia kwamba nilikaa jela miaka 6, lakini nilihukumiwa mwaka mmoja pia kutokana na kukutwa na redio ambayo ilikuwa inasadikiwa kuwa ni ya wizi. Wenyewe wazungu wanakwambia damage of property, yani
Na kweli ilikuwa sio ya wizi?
ukweli ilikuwa ni ya wizi, siwezi nikaongopa, ilikuwa ya wizi kwa sababu nilivunja gari la mtu nikaitoa, lakini wakati naondoka ndo amenikamata nayo. Kwa hiyo nikapewa kesi damage of property, yani uharibifu wa mali. Lakini wakati huo huo, wakati napewa hiyo kesi, nilipata wazo, je, nikisema no sijafanya hivyo wakati nimekamatwa nacho kidhibiti. Mahakama, ujue mahakama ni janja, mahakama inafahamu umekamatwa katika mazingira gani, lini, pande gani, umekamatwa na nini. Mimi kama Steven Seagal nilikipa kitu na box wakati huo huo kwamba kumaliza ule utata, na pale pale mheshimiwa aliona huyu Steven Seagal is a good man, kwa hiyo akanipa mwaka mmoja in prison. Lakini wakati huo huo mwaka mmoja in prison niliutumikia, yani wenyewe wanaita VVD. Unajua VVD?
Hapana.
VVD maana yake ni kwamba unapata kile kifungo ambacho hakina msamaha. Unamaliza kuanzia ulivyofungwa 1100 mpaka mwisho, hamna msamaha.
Mpaka mwisho.
Ile ndio inaitwa VVD.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo mimi nilifungwa mwaka mmoja VVD, lakini hapo hapo mahakama iliamuru. Unajua South Africa kuna sheria moja.
Ah.
Ukifungwa miezi 11 kushuka chini, unaachiwa, unaondoka. Lakini ukifungwa miezi 12 kwenda juu, wewe bongo inakuhusu.
Eh.
Vitumbua vya moto vinakuhusu baba. Lazima uje kwa Bimkola kula vitumbua. Kwa hiyo yani ukishafungwa mwaka mmoja ujue umechemka tena baba. Ndio haya nikuta mimi Steven Seagal, damage of property, kisa redio ya gari, lakini kwa ajili ya utumiaji wa madawa kulevya nilijikuta narudishwa Tanzania.
Hiyo tushadisia wakati tunarudi Tanzania ya yule mtoto, ndio story imeishia hapo.
Mtoto gani?
Ya yule alimuua mama yake pia.
Yule mtoto alomwa mama yake kwa kweli nilimwacha nilimwacha jela mama yake miaka 50 ilikuwa mingi.
Ulimwacha jela. Mingi kwa. Okay, inshallah. Tu labda kama kuna kitu ambacho unachokumbuka ndani ya South Africa ambacho unakikumbuka hujakihadisia kwenye maisha ya ughaibuni pia. Ni kipi ambacho kingine unachokikumbuka katika South Africa pia?
Yeah. Okay, asante sana Babu Sefu kwa kunioji hilo swali, na kama unavyonioji mimi na mimi vile nafunguka. Hii nayo itakuwa short and clear, sio ndefu sana. Lakini vile vile katika mawindo, unajua Steven Seagal nilikuwa natembea kama simba dume, yani ina maana man alone, haina friend, kwa sababu friend alikuwa kwamba akiwa na mimi karibu, yeye ni kwamba anaangalia Steven Seagal atafanya nini. Kwa hiyo niliamua kuwa ni na matembezi ya peke yangu. Yani lakini wakati huo huo natembea peke yangu, natembea katika area ambazo ni za uzunguni. Lakini vile natembea katika area za uzunguni, natembea kama msamaria mwema, lakini sio msamaria mwema. Nipo katika utumiaji wa madawa, nipo katika utafutaji ugali moto. Ila kuna siku moja katika kutembea kwangu, kuna sehemu inaitwa Kloofnek, Cape Town.
Kurufuneki.
Ya, Kloofnek. Huko Kloofnek wanakaa wazungu tu. Huko mtu mweusi nini ile upatikani.
Hakuna. Labda una hela.
Yaani huko huko hamna ngozi kama ya kwako, ngozi ya mtume hiyo. Ndo hamna yani. Na hapo juu inaonekana ile third class, rangi rangi haya.
Rangi rangi.
Kwa sababu wewe si upo kama rangi rangi.
Na wewe sio kama langelange, ukiingia kwa kaburu wewe ukamatwe, unaonekana wale wale.
Eh bwana.
Walai wa bilai.
Kwa hiyo mimi niende South Africa hapa sikamatwe.
So mimi nashangaa wewe uendi South Africa. Yaani wewe ukienda South Africa unapeta tena utasikia my bro.
My bro.
Ureki noma my bro.
Eh?
Lazima atakwambia wewe ureki noma my bro.
Sasa mimi nitakuwa sasa sijui sasa nitajibu nini?
Oh. Ah, unaambia yara my bro, noma is dead lucky my bro.
Eh, my bro.
Huku unaondoka sasa kusudi swali lingine lisije tena eh.
Usije. Chei sana eh?
Ya pagamisa saluti ya.
Eh.
Kwa hiyo katika kusaka ugali pale ndani ya Kufuneki niligundua kuna sehemu ambayo unajua Babu Seif, mimi huwaga najifikiria kwamba Steven Seagal kwa kweli na mapenzi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote ni matukio ambayo ya kupoteza maisha na yote ni matukio ya kutisha. Nilikuta geti moja ambalo ni gala la baskeli za mountain bike. Sasa lile gala, kwa sababu wenyewe wazungu ujue ikifika saa 12 tu huwaga wanafunga mageti, hamna kugonga hodi, hata uje kugonga hodi vipi haufunguliwi. Kwa hiyo siku hiyo katika kutembea tembea kwangu natafuta, kwa sababu mimi kazi zangu zilikuwa kubwa sana ni kuvunja magari, na ndio maana unakuta Steven Seagal nilifanya mistake moja tu ile nilofungwa miaka 6, lakini mingine yote nilikuwa nafungwa mwaka mmoja mmoja kwa ajili ya mambo ya magari, na nilikuwa naogopa nisifungwe miaka mingi kutokana nilikuwa naona kwamba bado sina mtoto, sina mke, na huku Tanzania kweli nimemwacha marehemu ambaye bi mkubwa, nimeacha majukumu mengi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo ili mradi nisifungwe miaka mingi, lakini wakati huo huo nikiwa nanyatia michailo ya spika, gari, MP3, kila kitu, ili mradi nipate hela kwenda kutumia madawa ya kulevya. Lakini mimi nikutana na gala ambalo ili gala lilikuwa wanakodisha baskeli tu wazi, yani wale ambao wanatoka nchi za nje wale wanakuja yale maeneo wanakodi baskeli, lakini kama wanakodi baskeli ina maana wao wenyewe wanajua wanawachaji kutokana na jinsi ya mtumiaji mkodiji wa baskeli.
Yeah.
Lakini sasa kitu cha kushangaza siku hiyo nikakuta domo la mbwa, yaani ina maana kama shamba la bibi pako wazi.
Papo wazi yani.
Na mimi kama Steven Seagal nikaingiza geji kama unavyoingiza geji kwenye gari yako ile Toyota Kluger kuangalia oili kama inasoma. Na mimi pale Steven Seagal nilisimama kama na mimi tu wazi. Lakini kumbe Steven Seagal sio tu wazi, anaangalia michailo pale.
Michailo iko sawa?
Na pale ujue kwanza, ujue nini cha kwanza nilichokuwa naangalia?
Ah.
Nilikuwa naangalia kamera wana zipo.
Au hazipo?
Kwa sababu ningeziona kamera ningejua hao wenyewe wananiangalia mimi katika chumba kile kama cha kwako wewe.
Sasa mbona sio kwangu kuangalia kama kamera zipo hazipo na kwa kwangu
Hata siku ile mimi si nilikuwa najua we mbata ya Msizwa, nikawa najua hujaweka kamera. Kumbe we Msizwa. Yaani mimi siku hiyo ujue sijajua kama umeweka kamera.
Sasa ile kamera ile kuchukua pale kwangu pale ile imekaa juu alafu namleka nje. Kwa hiyo pale yani haiko pale karibu na wewe. Ile kuchukua iko mbali kidogo. Kwa hiyo pale kwa ule usiku huwezi jua kama kule kuna kamera. Eh?
Alo, umeona kwa Babu Seif kamera zilichukua. Kwa hiyo jamani, tuacheni vitendo vya uhalifu, twendeni sawa na jamii. Jamii itatukubali, itatupenda kutokana na sisi tutaonyesha kwamba tumebadilika na haturudi nyuma, tunasonga mbele. Kwa hiyo hata wewe kijana mwenzangu ambaye unapitia kama nilivyopitia mimi, ningependa kukushauri jaribu kuchange, alafu utaangalia jinsi gani maisha hata Mungu mwenyewe anapenda. Kwa hiyo hapa kinachoendelea ni kwamba Babu Seif pale nikiwa naangalia kamera niligundua kwamba hamna kamera, lakini mule ndani sasa kuna bike hivi Peugeot sijui BMW, yani bike zile za kwenda, si unajua matualisti.
Imejaa. Ah.
Matualisti ujue achukui baskeli kama Phoenix ujue.
Phoenix au nini swala si nini?
Au sijui swala sijui zile za kubebea nani pombe za mnazi.
Ah. Ah.
Wachukui zile. Kwanza akitembea tu masaa mawili ujue ataumwa vibaya sana kwa kuendesha swala. Kwa hiyo wanataka lile lagia lile speed meter linasoma, ukigusa lile minyato taratibu, si unajua matuazi wenyewe kutoka nchi mbalimbali huko tena overseas. Kwa hiyo yani pale Steven Seagal nilivyoangalia nika special nikaona hapa kuna hela nyingi sana ambayo hii hela mimi sitoweza kuchukua baiskeli zote, lakini kwanza ngoja nionyeshe advertise nihakikishe kama kweli hapa mimi na survive. Basi kweli nikaingia, lakini kuingia kwa sababu ya uoga sasa sina uhakika, nikachukua baskeli yoyote ile ambayo ilikuwa mbele yangu, ila baskeli zilikuwa nyingi sana.
Ah.
Kwa hiyo nilipochukua baskeli moja huyo nikaondoka nikafika mjini kule.
Wa Nigeria wakanipa kama landi 500. Ni hela ndogo sana. Lakini unaweza ukapiga mahesabu hela kibongo. Okay, kwa sasa hivi siwezi nikakalkuleta, lakini kwa baadaye unaweza ukapiga mahesabu ukaona landi 500 inafikia kama shilingi ngapi. Lakini nahisi kama landi 100 kama sawa sana shilingi 18,000.
Sasa hivi hujui kwa sababu South Africa imetoka miaka mingi, huwezi jua randi ya hapa sasa hivi itafika shilingi ngapi kwa Tanzania. Kwa hiyo tuiache, tuendelee baada ya kuuza.
Ya. Baada ya kuuza sasa pale, wakati sasa mimi sasa natumia sasa pale katika maeneo ambayo unajua sisi bwana, ndio maana inakuwaga vigumu sana kuacha madawa, kwa sababu unakuwa umezoea kukaa na familia ambayo unatumia madawa. Yaani unajua mvuta bange na mvuta madawa uwaga wakai pamoja hata siku moja eh.
Kwa nini?
Wavuta bange wanakuwa hawawapendi wavuta madawa, na wavuta madawa nao wanakuwa hawapendi wavuta bange. Kwa hiyo lazima kutakuwa na kijiwe cha wavuta bange na kutakuwa na kijiwe cha wavuta unga.
Hiyo cha wavuta unga.
Na hata hapa Tanzania yenyewe ndio hivyo hivyo, kuna kijiwe cha wavuta bange na kuna kijiwe cha wavuta madawa kulevya. Lazima ugundue kitu kama hicho, hawakai pamoja hata siku moja.
Ah, nishagundua siku nishaenda pa wanapaki mpango wao.
Ya kimpango wao. Kwa hiyo pale kilichotokea ni kwamba nilipofika pale, kwa wale ambao watumiaji wenzangu waliniona Steven Seagal na kama landi 500 ambayo kwa kweli kila mtu alishtuka. Nikaambia oya, nyinyi mnacheza niligiti msizwa fane mpuma langa gwaliza chai sana. Nikasabela pale kwanza kinamba namba, watu wakawa wamenipa sikio wananisikiliza, ehe, wenyewe wanakwambia lidradi is attention, sikio lipo makini kusikiliza. Nikamwambia sikilizeni wanangu, huko nimeliacha gala lina mibaskeli kama yote. Maana sasa mimi nikaona wazungu wenyewe makaburu sometime na sisi wanatukanda sana, alafu unajua makaburu kidogo hawapendi watu weusi. Kwa hiyo mimi niliona kwamba na sisi ngoja tukawalipizie kisasi kwa kuwafilisi baskeli zao. Baba, nilivyowaambia hivyo sasa, majunki wote wameshtuka sasa. Na kushtuka kwake wale majunki wanasema sasa tutafika vipi? Twende twende Steven Seagal.
Ukatuonesha.
Ukatuonyesha. Nikamwambia wo, this is South Africa, you must be careful. Mimi nikawaambia hivyo. Wakasema kwa nini unasema we must be careful? Nikasema nyinyi mnafikiria mko watu wangapi nyinyi? Mnataka tutembee kwa miguu kaa tunaenda kuandamana? Kaa tunamfuata rais Ikulu? Hapana, hapa tunakwenda mwendo wa kukodi IC. Wenyewe IC wanaziita mateksi. Ikabidi kweli bwana ile sasa tutakodi vipi mateksi? Nikamwambia bwana sikilizeni. Endapo kila mtu anahitaji kupata baskeli moja moja, basi atoe mchango wake tukakodi teksi. Na ukiangalia ujue watumiaji wa madawa kulevya wa South Africa wanakuwaga sio wanyonge always. Lazima mkute na hela, lazima. Kwa hiyo watu pale wanaotaka kwenda kuchukua baskeli walipiga donation fasta fasta. Lakini na mimi Steven Seagal na mimi nilichangia nikiwa napiga mahesabu kwamba na mimi narudi. Dereva wa Kizulu tena na lile aisi lake Super 16 mwanangu, kuna aisi zinakimbia South.
Che.
Cheche hapo hapo jua na mkwaju hapo kavaa ile chisampama ile, si unajua? Oya baba, unaambiwa dereva wa Kizulu, unaambiwa fasta kaikaza mitaa, anasema bwana mimi nikifika yani utafikiri nyinyi mnaingia benki. Haina kuwasubiri. Yaani nikifika tu huyo wa mlangoni afungue mlango, mna jampu. Sitaki kamera inimulike, sitaki nikutwe na polisi na kushusheni watu kama nyinyi mtaiponza gari yangu. Madereva wa Kisauzi hujua wana wepesi sana kuuza roho. Kwa hiyo yani dereva kweli alitoa kitu Super 16 baba, mimi mwenyewe hadi roho ikawa inaruka kama wewe siku ile ulivyokuwa tunaenda zetu hospitali. Mimi sijawahi kushtuka yani dereva yule wa Kizulu na wewe, yani katika maisha yangu yote sijawahi kuogopa mtu hata akimbize vipi gari. Lakini siku ile basi ikabidi bwana kweli unaambiwa hii tumefika hadi kwenye ile geti, yule jamaa kaweka mguu kati. Kuweka mguu kati wa bongo nao si unajua tena chapu kwa haraka bwana, hiyo kama ungekuwa na shooting camera. Kweli ungejua wabongo kweli mbele wanachanganyikiwa sana. Wabongo unajua wanafanya matukio ajabu Babu Seif wewe.
Aha.
Ikabidi ba ile ice ilivyosimama tu na geti lile mlango wa ice ukafunguliwa, kila mtu karuka. Sasa watu wanamwangalia Steven Seagal, mimi si ndio kapteni tena?
Ah.
Yani ile ndo nawaongoza sasa.
Kwa ramani yani.
Sio mbali na pale, nikamwambia mali hizo hapo. Mama mama mama, nilipoambia mali hizo hapo baba.
Ah.
Kila mtu anagombania baskeli yake. Sasa mimi nikaona nyinyi wajinga sana nyinyi. Yaani nyinyi mnagombania baskeli kabla ya Steven Seagal mwenyewe hajapata hata baskeli moja. Nikaona haya basi nyinyi gombanieni, mimi nachagua nzuri hapa. Kusudi nikauze bei mbaya.
Aha.
Alo, basi watu ujue kila mtu akichukua ujue anapanda na kizunga. Anatembea.
Na mlikuwa hapo watu wangapi yani?
Takriban kama watu 30 hivi.
Hi.
Watu wengi nakwambia, na basikeli zilikuwa nyingi na tumeziacha. Sasa basi watu wote wameshaondoka kama watu 28. Basikeli mimi nafikiri siku ile sijui ilikuwa sikukuu ya majunki ile. Maana ujue kwa kaburi utembee hapa na airport ujue lazima ukutane na wazee ujue.
Ah.
Lakini siku hiyo ilikuwa jambo la ajabu, watu wote wametusua wamefika hadi sehemu husika.
Ah.
Lakini sasa mimi na mwenzangu tulikuwa tumebaki tunachagua basikeli nzuri. Kwa ule mwenzangu kachagua nzuri na mimi nikachagua nzuri. Kumbe zile nzuri zile zimewekwa zina wana maana yao. Basi bwana, yeye mwenzangu kachukua ile nzuri na mimi nzuri. Sasa sisi tunawaza sasa, zimeshaondoka basikeli 28 na ile naondoka nayo mimi mara kwanza jumla 29. Kwa hiyo kila mtu akili kumkichwa anawaza kwamba hapa tukikamatwa tu kesi tunaenda kusomewa basikeli 31 zimeibiwa. Lakini hapo hapo ukiangalia Steven Seagal yeye kaiba basikeli mbili na ule janki kaiba moja. Sasa basi huo mwendo bati mimi na ule mtoto tulivyokuwa tunafukuzana. Ndio maana nakwambia natamani ungeona video ya kukodi ile, yani video kodi ile, rekodi ile.
Ah.
Mtoto unaambiwa natoka baruti na mimi namfuata niko nyuma, na mimi sasa ndo nawaza nasema da. Yaani mimi kweli ndo mjinga kweli, yani mimi ndo bwege la mabwege. Yaani mimi ndo itakiwa ndo niwe wa kwanza, wale wawe wa mwisho, itakiwa mimi nisiwaonyeshe. Itakiwa mimi niingie nichukue mimi ya kwangu kwanza nduki, hapo wao waone ndo wanifuate mimi. Lakini mimi nimekuwa wa mwisho.
Ilikuwa ushapata tayari mambo tayari.
Basi niko sasa ile landi 500 si niko hasa wale walikuwa na spidi, kwa sababu unajua madawa ya kulevya ukitumia lisali moja iliyopita au dakika 30 iliyopita yanakuwa kidogo yanaondoka taratibu mwilini hadi ndio ile inakuja kukuta rocho. Yaani kama unavyoona beti vile ukilichaji linakuwa full 100%.
Nyesha mdogo mdogo. Alafu naanza kupungua.
Ndio inavyokuwa madawa ya kulevya system yake katika mwili wa binadamu.
Kwa hiyo ukipiga na kwa full tank.
Kwa hiyo ukipiga, kwa hiyo mimi pale niko full, yani nawaza tunaona kama ile kama Cyborg na Van Damme, naona hata mwenyewe akinikuta mimi napigana naye tu hapa. Kumbe yani pale ni hatari, lakini ile dakika ya mwisho sasa wakati tunakimbizana mimi na yule janki. Yule janki sasa sikakata kona hivi na mimi natakiwa nikate kona, basi mimi ile kukata kona hivi ile steering yenyewe ile, umeona steering yenyewe imekata kona, lakini tairi bado ikawa inanyooka tu.
Ah.
Hiyo baba ungeona ungecheka hiyo. Yaani ina maana ile basikeli haina msumari wa pale juu.
Eh.
Ndio maana umeziweka kule pembeni. Sisi tumeenda kuchagua nzuri.
Eh.
Unaambiwa mchagua chagua sana nazi uchagua koroma.
Kwa hiyo cha baskeli mbovu ambayo yani msumari wa katikati ule yani haupo pale pa kufungia yani.
Yaani ule msumari ambao unashika ile tairi ukikata na yenyewe inakata, ule haupo.
Eh.
Yaani ina maana yani ule msumari haupo.
Kwa hiyo ulipokata kona kulia.
Nilipokata kona kulia, ina maana basikeli bado ikawa inanyooka tu. Hapo mbele kuna mfereji baba. Ili nafunga breki unaambiwa niko mferejini. Hapo mimi ndo nawaza makaburu, mama wakinikamata hapa Steven Seagal jela miaka kibao. Sasa ule mwenzangu yeye naye si alikuwa mwendo bati, lakini yule alipogeuka nyuma, maana unajua tuko hapa na hapa karibu. Sasa akashangaa sikii pedeli zangu. Alipogeuka nyuma na mimi niko mferejini. Ikabidi jamaa naye si akaeka mguu kati sasa. Anaona hapa nikimwacha Steven Seagal ataenda kunifungulia kesi hapa.
Mm. Aha.
Basi jamaa naye alivyoweka mguu kati, inabidi sasa aje kwangu sasa kunigea mimi msaada.
Mm.
Sasa mimi si nimedondoka mferejini. Kwa hiyo msaada aliokuwa anaufanya yeye sasa, lakini mimi natetemeka, naogopa, naona mama jela miaka kibao hii. Na majunki kama unavyojua watumiaji watu waraibu, akichukua kitu ujue kurudi sio rahisi. Sio rahisi, hata umtishie vipi, hata umweke karibu na nyoka au umweke karibu na simba, yuko tayari aliwe. Kwa hiyo kikishaondoka kimeondoka. Sasa pale ujue picha mimi ilikuwa inanijia kwenye akili, baskeli 31, na baskeli ujue sababu ujue ni bei mbaya, zina bei. Kwa hiyo pale yani kilichofanyika, yule janki yule akasimamisha baskeli yake pembeni, akaja kunyanyua baskeli yangu mimi kunisaidia mimi ninyanyuke. Lakini wakati huo huo kumbe mimi nilikuwa sijaumia, nilikuwa namtega aje kwangu mimi, mimi nikapandea kwake, afu yeye nimwachie ile. Yaani kwa kweli ujue mwanangu yani hiyo ingekuwa inanipagili mpaka leo ingekuwa inaniuma. Sasa basi yule janki alipokuja sikainua baskeli yangu mferejini, mimi nikajifikiria nikasema da, lakini huyu janki huyu ana moyo sana wa imani, kwa sababu alikuwa anapiga bunda ananiacha mimi na baskeli yangu mbovu.
Wakati huo sasa Yes ananyanyua basikeli yangu, mimi tayari nilikuwa nishatoka kama cheleani vile. Nishaenda kupanda basikeli yake. Hii sasa anashangaa mimi nimemwacha yeye kule, mimi nimeenda kupanda basikeli yake. Sasa nilipopanda basikeli yake nataka niondoke nayo tu. Nikasema hapa mimi nitakuwa nimetenda dhambi sana, zaidi ya dhambi, kwa sababu ona yeye alikuwa keshaniacha, lakini kasimama kaja kuniokoa mimi. Alafu mimi niondoke na basikeli yake. Yeye hakuongea lolote, alikuwa ananiangalia tu. Nataka nipige pedeli nini niondoke. Leo kanambia Steven Seagal unafanya sio good. Nikaacha basikeli yake, nikamwambia da, mwanangu sikiliza, nimekuheshimu kwa sababu wewe mwenyewe vile vile una moyo wa utu. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi
Yaani umenisaidia na ungeweza kuondoka na isingekuwa lawama kwa sababu ni mistake yangu mimi ni mwenyewe, lakini umesimama umekuja kuninyanyulia basikeli na mimi ni yangu niondoke na basikeli yako, lakini is okay.
mwenyewe.
Akasema Steven Seagal ya au tuta nani ile au Lakini inakwenda lakini itakuwa ndefu kidogo hii.
Malizia, malizia, malizia. Hii itakuwa ndefu.
Itakuwa ndefu kidogo.
Basi okay, tumalizie kwa hapa leo. Tuishie kwa hapa ambapo Steven Seagal, tutaendelea siku zijazo ambapo Steven Seagal alidondoka na baskeli.
Yeah.
Tuishie kwa hapa alipodondoka baskeli pia.
Yeah.
Na ndugu wadau wa YouTube channel yetu pia msisahau kutusubscribe, tunaomba mtusubscribe pia, na tunaomba mshare video zetu kwenye YouTube pia, tunaomba mshare video zetu TikTok pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtupe nguvu zaidi, mtupe moyo ili tuendeleze vipindi vya maisha ya ughaibuni pia.
Yeah.
Una chochote cha kusema labda Steven Seagal?
Ya mimi na chochote cha kusema, kwanza wadau wetu mnatufuatilia kwa kweli. Mimi huwa napenda sana kwamba mtu anapoanzisha jambo na pale anapotaka kuishia, nyinyi mnakuwa na mwendelezo. Kwa mfano BAB SEIF hapa jinsi alivyoanzisha hivi, hii itakuwa ni mwendelezo wa vipindi na itakuwa kwamba mtu yoyote kutoka sehemu yote, sio Steven Seagal tu, sio tu watu wanaotokea airport, bali watu wa sehemu mbalimbali, mnaweza mkacommunicate na sisi katika kupitia namba zetu hizo hapo hizo. Kama una historia ambayo unajua kweli ni historia ya maisha ya ughaibuni ambayo hata ukihadisia italeta maana, italeta mantiki, tunakukaribisheni tuje tujiunge pamoja, kwa sababu vile vile itakuwa ni fundisho na tunaifundisha jamii. Lakini nyinyi mnaotusapoti, tunapenda sana mtusapoti kama nilivyosema Seif, mtusapoti kwenye channel yetu ya TikTok, kwenye YouTube pia. Yani episode zetu hizo mnapokuwa mmeziangalia ya kwanza hadi ya mwisho, na sio hiyo moja, bali kwa wote ambao wapo katika vipindi vyetu, mnaweza mkashare vile vile katika magrupu mbalimbali kutusapoti, na vile vile tungependa tunapokuwa live vile mnaweza mkaja tukawa tunaongea mkauliza maswali. Hilo ndo nilikuwa la msingi nilikuwa napenda kuliongelea.
Ambao live tuko YouTube, live tuko YouTube tena. Live tuko TikTok kila siku kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 8 usiku.
Yeah.
TikTok live pia ambao ni bab_seifu. Tuko TikTok live kila siku, hatuna Jumaa wala Jumamosi.
Yeah. Yeah.
Na pia Zanzibar coming soon, Zanzibar na kuja Zanzibar.
Yeah.
Tutapenda pia kuwapata Wazanzibari ambao waliopitia uraibu pia.
Yeah.
Nadhani siku ya kwenda Zanzibar nitakuwa live moja kwa moja kuonesha wadau safari tutapoanza kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, ukapata kujionea Dar ilivyokuwepo.
Yeah.
Watu wako nje wanataka kuona Dar es Salaam wakiona live. Kwa hiyo tutakuwa live siku hiyo kuonesha live ya Dar es Salaam mpaka tutapofika Zanzibar. Na Zanzibar tukifika pia tutaonesha live ya Zanzibar, na pia Zanzibar tutapata kama tutapata kuwahoji watu ambao wanaweza kutupa story, basi tutaletea story kutoka Zanzibar pia, ambao tutakuwa ni tarehe 28 kwenda Zanzibar, lakini tarehe 27 tutaondoka Dar kwenda Zanzibar, lakini tarehe 28 tutakuwa tuko ndani ya Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo watu wa Zanzibar mkae tayari, tunakuja, tunakuja.
Mkae tayari, tutakutana pale wanapaita Forodhani yeah.
Forodhani eh? Tunaenda kumwaga moto live.
Live. Alafu tutaweka ile wakwambia ile wale jamaa, mimi napenda sana wale jamaa wanaoga pale Foro, wanapiga makwachu wale, wanaita makwachu wale.
Live kabisa. Wako achi.
Tutabidi tutafute picha yetu mimi na wewe tuweke pale.
Yeah.
Seagal, BAB SEIF, welcome to Zanzibar. Tutaifanya hiyo pia, tutaifanya sijui tutaifanya pia ambayo tutaambia jamaa tucholee picha, alafu atatuambia Seagal and Seif, Welcome to Zanzibar.
Welcome to Zanzibar. Kama dolfini.
Kama dolphin vile. Basi okay, inshallah alamsiki tuishie hapa kwa leo. Musisahau hicho kitu tulichoambia, na namba zetu za kutucheki sisi ni 0713 21 24 34.
34.
Kwa wale ambao wako nje za nchi ya nje ya Tanzania ambao mnaweza mkaanza +255 713 21 24 34.
Yeah. 5 21 24 34. Yani unatupata moja kwa moja.
Unatupata moja kwa moja WhatsApp, kila kitu yanatupata.
Thank you very much. Yeah.
Na bila kumsahau Cholo kutoka Ujerumani.
Ah, Cholo kutoka Ujerumani.
Oyo
Wosh, ya babu kubwa.
Mpumalanga.
Kai sana.